Kwa Mwenyezi Mungu.
Sikiliza kwanza.
Si mara sita mfululizo. Dada, huu msimu ukiisha inafika 9. Nakwambia kwa sababu gani?
Hebu acha.
Hawa hatuwezi kucheza nao tena. Kocha akaja tena na midfield tatu za ukabaji. Hiyo nakuhakikishia.
Ndio.
Tukicheza na Simba kilainishi hakitakuwa kimoja Dumbia peke yake. Hawa watakutana na Lassine Kouma Magic leo hajacheza. Watakutana na Offen Chikola leo hakuwemo.
Mnyama Jonathan Sowah bado
Atakutana na Edmund John.
Edmund John umemwona leo? Hujamuona. Yaani hao wamebakiza mtu huyu mmoja nje. Jonathan Sowah kwenye timu yao. Wamebakiza nje mtu mmoja. Sisi tumebakiza 9.
Kuna Andy Boyeli.
Andy Boyeli tumembakiza Chikola, tumembakiza Lassine Kouma,
Lukaku.
Edmund John.
tumembakiza Edmund John. Tuna watu zaidi ya 9 wa maana nje.
Asinki.
Kwenye timu yao kabaki huyu na huyo mtu wenyewe chizi.
Bwana sikiza.
Yaani huyo chizi chizi chizi.
Mimi nasema hivi. Kashinda. Acha atambe. Mimi leo in short sina siku ngumu sana.
Sio leo, sema 6 mfululizo.
Sio leo.
Ila kesho mitaa yangu ile ya Kariakoo huko, kesho nitakuwa na siku ngumu sana.
Miaka 6 huyo.
Kwanza
Milele.
Leo inaanza leo.
Milele.
Leo.
leo nitalala kidogo, kesho
Milele hapa.
Yaani wewe leo lakini kwanza hatukuachi.
asubuhi kwa sababu mitaa yangu kwanza itabidi uniazime kofia hiyo.
Nikupe hii.
Mzee wa Saluti, Simba mnafeli wapi mbele ya Yanga?
Achukua hii haina Yanga, chukua tu.
Yes.
Mnakwama wapi mbele ya Young Africans?
Vua hiyo.
Mara sita mfululizo mnakuwa mateja.
Kuna wakati mwingine kuna game zingine
Wamekuwa nani?
Rudia, wamekuwa
Mateja.
katika mechi sita ambazo nilizofungwa, kuna game zingine za dhulma na kuna game zingine za halali.
Dhulumu na wewe.
Yes.
dhulumu na wewe.
Kwani unadhulumiwaje?
Kwa hiyo nimezungumzia kwa mfano goli la leo, goli la offside.
Ili ushindwe kudhulumu. Yaani ukidhulumiwa na maana wewe mnyonge.
Pacome Zouzoua yuko mbele. Kuwa offside sio shida.
Okay, GSM anaharibu ligi.
Shida hapana, usimzungumzie mtu wala nini kwa sababu mimi sina mwanasheria.
Turudishe marefa ya kizungu. Turudishe marefa ya kizungu. Turudishe
Yes.
Turudishe marefa wa kizungu.
Waarabu.
Sina mwanasheria.
Turudishe Waarabu hapo.
Turudishe Waarabu, marefa wa Kiarabu.
Unaona, kwa hiyo naweza nikasema kwamba kuna jambo fulani wananufaika nalo. Offside clear. Alafu linesman anakuambia twende twende kati.
Kwa maana leo Young
Dada.
Kwa hiyo mimi of course leo game ya leo amebebwa.
Africans wamebebwa.
Asante, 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 asante.
Goli ilikuwa offside.
Asante, asante, asante.
Yes.
Mzee Saluti, samahani, mimi nataka tuongee kwa fact kwa sababu hiyo umezungumzia hiyo offside, kuna watu wengine wao wanakuwa makini sana kukusikiliza.
Yes. Yes.
Hem, tuongelee ile move ambayo imeenda kuzaa lile goli la Yanga.
Of course, move ambayo imeanza nani
Wewe kaka, of course umezitaja 10 na zihesabu.
Wewe unatoka media gani?
No.
Of course zako zipo 10.
Kajenjere.
Sasa mbona
Safi sana
Of
ananivuruga hawa?
Kajenjere.
course zako nazihesabu zipo 10. Of course.
Usio na wasiwasi.
Kaka vipi?
Alokushika ni mwananchi. Kuwa na amani.
Twende of course, subiri umeshia of course.
Kwamba move ambayo iliyoshinda namba 7 alikamata mpira,
Jamani, tunaomba utulivu, tunafanya kazi.
Namba 7 timu gani?
nadhani ni Max kama sijakosea. Huku Pacome alikuwa yupo offside, hakupokea ule mpira. Kuwa offside sio shida. Shida ni kunufaika. Hakunufaika pasie kwa kushika, ila alionyesha movement.
Nyie mmepata offside leo?
Ukishaonyesha movement tayari ni offside.
Refa wape?
Onyesha movement lakini mpira kugusa, ina maana yule Rushine De Reuck bonge la beki baba pale na beki pale na beki.
Na Rushaina. Rushaina, Rushaina,
Sawa.
Maana leo Ndanda Kosovo yani mpaka amefunga goli la offside.
Rushaina.
Ndanda Kosovo alikuwa haonekani. Kwa hiyo ina maana ile pale kaanza kunufaika mpira.
Rushaina.
Kwa hiyo baada ya kunufaika mpira akafunga.
Fadlu kuna muda alikuwa anataka ingie.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nimekubali nimefungwa, lakini nimefungwa kiharamu.
Mimi nimekuuliza swali.
Yes, lakini nayo inahesabika.
Offside nyie mmepata la offside nyinyi hapo mmepata la offside. Sisi tumepata kama unasema ile offside na lingine Mzize aliweka.
Hapana, sijapata.
Refa akalikataa.
Mzize refa kaisha piga filimbi tena akamuita, nitakupiga kadi.
Lakini liliingia. Lakini liliingia.
Bwana wewe mtu wa football mbona unaongea hivyo?
Lakini liliingia na la Dumbia nalo lile la Dumbia vipi?
Lakini in short nimefungwa. Nimekubali nimefungwa. Lakini timu ninayo.
Na nani umefungwa na nani?
Mi bado nilikuwa na maswali, umezungumzia move ya
Timu ninayo.
Nendeni mkaskani.
goli. Mi bado nilikuwa naendelea na wewe.
Ndio shughuli
Yes.
Kwa nini Arajiga alikubali goli la Yanga?
iliyobakia. Afu mbona kama kavaa nguo ya ziada huyu?
Of course, mimi ndo nani,
Mwaka umevaa nguo ili uvue.
hapana, ndo mavazi yangu hapa.
Usiku mwema jamani.
Ni kwamba referee kuna wakati mwingine amechezesha vizuri, lakini kuna wakati fulani alikuwa kama anazidiwa na mchezo.
Yanga bingwa. Bwana alikuwa ananihitaji aje.
Wewe rekodi virungu kule. Aka!
Wewe unataka kuzungumza
Mimi nishashinda virungu wapigwe yao. Hebu mpe mic yule.
Mimi labda niseme kwamba kiukweli Yanga tuwawezi.
Unataka kusema nini wewe? Subiri upigwe kichwani huko nyuma.
Yanga tuwawezi. Mtu anakufunga mara sita mfululizo.
hamwezi. Kikosi chenu kibovu.
Sio kama kikosi ni kibovu. Kiukweli mimi mwenyewe sijui shida ni nini.
Ueleze kweli timu mbovu. Timu haiskani ile.
Sijui shida ni nini. Haiwezekani mara sita.
Umeskani ile?
Wewe umeskani nini bwana wewe? Tulia.
Umeskani timu?
Haujaskani?
Umesikia bwana? Bwana wewe umeskani nini?
Nimekuuliza timu hujaiskani?
Wewe hamna, sijaskani.
Mbona umeskani jezi tu, timu mbona hujaiskani?
Mimi hapa na nguo hizi na nguo mbili hapa nabadilisha, maana siwezi kufika nyumbani hivi.
Mbili.
Mlishe kifurushi bwana.
Kula kifurushi iko, si mlikuwa mnakula? Mlikuwa mnasikia raha mnapokula.
Anakula kwani ni lazima?
Kula. Lishe.
Anakula. Kifurushi.
Kula ndugu yangu.
Anakula. Kula kifurushi.
Hakuna namna, ndio utani.
Kula. Kula.
Anakula kifurushi. Anakula kifurushi kula. Hao wanakuonea.
Nakula bana.
Kamanda mwachana anakula. Kamanda usinipeleke nitakupa buku tatu.
Nimeshiba kaka.
Umeshiba?
Nimeshiba.
Kamanda anakula kifurushi.
Kula kifurushi mtani.
Nimeshiba.
Kula kifurushi mtani.
Hamna baba. Kula kifurushi.
Mtani, kula kifurushi, kula kifurushi.
Mtaniua basi.
Kula kifurushi mtani. Peni jamani.
Mlishe mtani, mtani hapo, mtani.
Nimeshiba.
Jamani.
Mateso yote mangumu taarifa.
Peni.
Mtani anakula kifurushi.